Kwingineko, wafanyabiashara wa hoteli zilizoko miji midogo sasa wana kila sababu ya kutabasamu baada ya tume ya kuratibu mishahara ya wafanyikazi za umma nchini kusawazisha marupurupu yanayotolewa kwao wanapohudhuria mikutano ya nje. Hoteli hizi sasa zinatazamia kupata biashara ya aina hiyo kutoka kwa serikali ya kitaifa na zile za kaunti. Nampisha mwanahabari wetu Dan Dunde na Bwayo na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Tangazo hilo la wiki jana kutoka kwa tume ya CRC limewanusuru wafanyabiashara hawa haswa walioko kwenye kaunti ambazo hazipo miji mikuu, kwani hapo awali walizikosa biashara hizi haswa kutoka kwa serikali zilizoelekeza macho yao kwenye hoteli za mijini kunufaika na kiwango cha juu cha marupurupu. Mwenyekiti wa wanahotelia eneo la Magharibi William Ouya akisifia hatua hiyo.
Kama mwenyekiti nataka kuchukua nafasi kushukuru hiyo commission ya Salary Remuneration Commission kwa ile decision na circular wametoa wiki yenye ilipita. Wamekuja up na rates sawa, whether hawa wafanyakazi wanaenda kwa cities ama county towns ama town zozote, so long as watakuwa wanasafiri zaidi ya kilomita 50, rates ziko the same according to various job groups.
Ouya sasa anawataka wanahotelia kuwekeza zaidi kwenye sekta hii kuweza kutosheleza mahitaji ya wateja iwapo watafika kwa wingi.
Na nataka kuomba pia wanahotelia wenzangu wale wenye wamejenga hoteli kwa hizi matowns, hii ndio wakati wetu to up our game, to provide better services, to extend bed capacities so that tutaanza ku attract some of civil servants kutoka wa neighboring counties na kutoka hata nchi mbali, kutoka hata Nairobi watakuwa na mkutano hapa. Nataka pia ku address potential investors wale wenye walikuwa wanatafuta pahali pa kuinvest in the hotels na walikuwa hawakuji hapa Kakamega wakijua hawatapata business sana. Nataka niwaambia huu ndio wakati wetu wa kukuja na kuinvest.
Anadai kuwa uwekezaji zaidi unastahili kaunti ya Kakamega, haswa kaunti inapojiandaa kwa michezo ya Afrika Mashariki baadaye mwaka kesho.
Jambo lingine nataka kushukuru wanahotelia wa Kakamega County. Mumenifanya nimekuwa proud chair. Wiki yenye ilipita the host the National Secondary School Sports from the entire country. Walikuja hapa na because you hosted them very well, walilala mzuri, wakakaa mzuri, hatukuwa na any incidents. Imetupromote mpaka tumekuwa promised that next year 2024 God willing, ile kubwa ya East Africa, sio ya Kenya peke yake, italetwa hapa Kakamega.
Wakati huo huo, Ouya amesifia kina dada kwa kusimama kidete kushikilia nafasi za uongozi kwenye sekta ya hoteli pamoja na utalii, kinyume na hapo awali ambapo wengi walidunisha kazi hiyo.
Mara mingi key positions za leadership in the tourism industry, whether nationally, kuanzia na CS waziri wa utalii, kukuja wa mawaziri wa county wa utalii na kukuja kwa wale wenye wanasimamia major hotels in the land kama general managers, imekuwa preserve ya wanaume. Lakini wakati huu wamama wako na neema, the girl child wako na wamepata nafasi. Hata our key regional hotels saa hizi zinasimamiwa na wamama.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.